Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye ukurasa wa Sheikh Mansuri au Diamond Platnumz, Diamond Platnumz bana ameweza kushare picha akipiga dua, akimsali Muumba, akisali kwa Mwenyezi Mungu, na amekuja na kushukuru akidai ya kwamba ana mengi ya kumshukuru Mungu, ana mengi ya kumsifia kwa jinsi anavyoendelea kumbariki. Diamond Platnumz bana, baada ya kuiposti posti hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amekuja na akasindikiza na caption moja safi kabisa ambayo alikuwa anasema kwamba nina mengi ya kumshukuru Allah, alhamdulillah, azuhuri imeenda vyema, akaweka emoji za kushukuru. Ana mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Swala hii imeenda vyema, dua hii imeenda vizuri sana. Ni jambo la heri kwa Sheikh Mansuri kiukweli. Tunapomkumbuka Mwenyezi Mungu ni jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu ametubariki, anatupa uhai, anatupa afya, anatubariki kwenye kazi. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na mashabiki zake wamekuja na kumwagia sifa nyingi wakiandika komenti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ila na wewe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba safi Kevo, fanya yote ila usimsahau Mungu. Unaambiwa fanya yote ila usimsahau Muumba. Lakini huyu hapa Kevo tena jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Waislamu wasanii kwa nini kila kitu wanatuonyesha hadi kumwomba Mungu wao unataka atuonyeshe kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alivyoshikwa titi sasa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba wanawake ndo wanaswali nyumbani, wanaume msikitini. Lakini huyu hapa akasema kwamba bwana mdogo, kwa hiyo ni swala tano. Wanaambiwa Diamond Platnumz, kwa hiyo ni swala tano kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaka Quavo anajua, lakini kama leo mapati mfululizo yanaendelea. Diamond Platnumz kaka Quavo, jina ambalo ameitwa na Ali Kiba mwasimu wake. Wadau wanamuuliza anafahamu kama mapati mfululizo leo yanaendelea tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajua kwa nini mimi na Diamond ni marafiki wa muda mrefu, njoo DM nikusanue. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajikosha kwa ufasaha uliofanya ujuzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani swali moja Tanzania yote imepata taarifa kwamba leo kaswali. Yani swala moja unaambiwa Tanzania nzima imeipata hii taarifa kwamba leo mwamba kaswali. Tufanye yote, lakini huyu hapa akasema tufanye yote, inatakiwa tusali sana na kumuomba Mwenyezi Mungu ili tuwe tuna mwisho mwema. Unaambiwa tufanye yote, turukeruke, inapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuwe tuna mwisho mwema. Mwisho mwema kwa kweli, natakiwa Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia na kutubariki huo mwisho, mwisho mwema kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni vizuri kusali, ila kusema ukweli inavyoonekana dini bado huijui vizuri. Hutaki kuswali ukiwa umelewa mpaka siku 40 zipite ili pombe ikutoke mwilini. Hivyo ukiwa umekunywa na kwenda kusali ni bure kabisa. Pili, hupaswi kusuka kisha ukajifunga kilemba kufunika, hivyo unajificha wewe tu, sio kwa Allah. Kaeka emoji za kushukuru. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba huyu jamaa misifa imezidi hadi kwenye ibada, anatoa povu. Hivi umesikia wapi Muislamu anajielewa, anajua dini kabisa, anasuka kama jike na matatu kibao mwilini, alafu kitoka hapo anaenda kukata mauno na mademu? We usituharibie sheria za dini yetu, japo kuna mijitu itakuja kuposti ujinga hapa.
Lakini huyu akaja akasema kwamba kula kuna ulazima wa kuposti, ila huyu shehe kweli Kevo bana ni bidhaa. Lakini kwa hiyo yupo ndani ya sala. Chibu Dangote, hongera sana, asante kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, amekujalia afya na uzima. Unajua Mwenyezi Mungu anapotujalia afya na uzima, achana tu na afya na uzima, kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amezidi kutubariki na kutuongozea kila kitu, tunapaswa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.